Do you have any regrets in life? Kuna kitu unajutia kufanya maishani?
Yeah, najutia kufanya maisha, lakini that's personal.
Yeah. It's something you cannot share at all.
Yeah, I cannot share, but it's personal na it's very safe to me. Yeah.
Kiba, if probably you shared, somebody like me, I would have thought, ah, Alikiba did this, probably I shouldn't do this. It's gonna happen like this. So no, Kiba will not share with us that particular thing he regrets. Umesikia watu?
Yeah.
Okay, sawa.
Things ambazo una regret, huwezi kuexpose vitu ambavyo umejuta because kama mafunzo you need to practice so that you can see.
Yeah.
It's like kama someone anakuchoma kisu, anakuletea kisu. Oh, that's obvious, unajua kabisa kitakuchoma. You understand?
Yeah.
So you know already, but you have seen it, that's action na nini, lakini kuna vitu vingine vinakuja tu automatic na nini, you
Yeah. Yeah. Yeah.
I don't want to talk about it. It's something.
Oh, okay. That is also very much noted. Alikiba, you're an icon. We appreciate you. We are thankful. Thank you so much, Alikiba. We appreciate you. I know you're going somewhere else. I just want you to just say a word to your Kenyan fans, and of course, utuambie probably Alikiba unataka kukumbukwa ulifanya nini exactly? What do you want to be remembered for? That is my last question.
I've set the base kubwa sana ya mzigo Bongo Flava na kuweka katika shape nzuri, and then others wanakuja wanautumia, wengine wanauharibu, wengine wanafanya nini, but I did my part.
Yeah. Yeah.
I'm still doing it. Na it's not just to kuweka Bongo Flava in the right chart, lakini pia legacy yangu ya style na ambayo nafanya iko unique so far.
Yeah.
Pia nimeencourage watu wengi katika maisha nayoishi. I think that's a thing ambao watu wengi wananifurahia.
Yeah.
Let's not fake things. It's not good. It doesn't suit us.
It's true.
Why do you have to fake? Kwa sababu unapokuwa una fake, it means you don't believe yourself, you don't trust yourself. Yani unaishi maisha ya kuact, hiyo mwenyewe una act. People are so fake. Unakutana na mtu fake kuanzia juu mpaka kidole,
Yeah.
nywele feki, kichwa feki, macho feki, mdomo feki, kichwa nguo feki, akili feki, kila kitu feki, mpaka kazi yake feki. Everything is fake. You don't have to.
Yeah.
Just let's be OG. Hmm?
Yeah. Yeah.
Yeah. The OG inaweza kusababisha, inarudisha ubinadamu, inarudisha ubinadamu na tukasaidiana. Nowadays I've seen some videos katika Instagram, wapi huko katika YouTube, kwamba wanyama nowadays wameanza wanatuonyesha sisi mifano, wanasaidiana, they help each other, wanyama. Lakini binadamu unakutana na video binadamu anampiga mwenzake au anamkata mwenzake as if labda anakata kuku. So we don't have to be like that.
Yeah.
I think it's not, yani sio sawa, sio kawaida, sio vizuri.
Yeah. And Kiba, I have personally learned a lot through this interview, and I really appreciate your music is on YouTube. Guys, go on YouTube. Salute is on YouTube, guys. Dombolo is on YouTube, guys. He's about to drop an album. Support the King Kiba, right?
Thank you so much. Thank you so much.
Asante sana. Also, probably an acapella.
Kalundu. Which song?
Yes. Sorry?
Which song?
My favorite is Mshumaa. However, since you're here for Salute,
No, I'll do Mshumaa for you. I'll sing for you.
yes, please.
Ule ugonjwa ulioniacha nao bado sijapona, hata mapenzi yaliacha nayo yamebaki jina. Hospitali za dunia nzima Nimezunguka kote, wamepima majibu hakuna, hata ngoma sina, sina oh, presha sina, ugonjwa sina, jina lako ninalo, uwepo wako ndo ulikuwa wangu zima, naona giza, ungeniacha.
Oh. Nataka kujua this is just the one question I'll ask you on that, Kiba. Nataka kujua what makes you happy as a father?
Being a father makes me happy.
Is there any specific thing? Probably kuna two specific thing, just a specific thing.
Namshukuru Mungu kitu ambacho amenipa, watoto wangu wanafanana sana na mimi.
Yeah.
Hicho kitu wanajisikia raha pia, na I think hiyo inanifurahisha sana.
Yeah.
Yes.
Okay. All right.
Yeah.
Well, which is a good thing when like you have every one of your kids akikufanana. It's exciting, by the way. Very exciting.
Yeah. It is.
Yeah, and since by the way you married a Kenyan, you're literally a Kenyan. Sindio? Yes, you are Tanzanian, but you're also,
That's what I'm saying. You guys are so proud of your country. So you want to take me kabisa yani.
yeah, kabisa, because it is your second home.
I said it's my second home.
And now my question is, probably, have you ever thought of probably kujenga huku Kenya because you're still a Tanzanian and a Kenyan? Yeah, but ushaifikiria kujenga at least ukuwe close to your Kenyan people?
Ah, yeah, nimeshafikiria.
Kiba.
Nimeshafikiria. Yes.
Is that going to happen?
Inshallah in future.
Inshallah. And I can see people here saying Alikiba is so calm. Yes, he's a calm human being. He's very calm, collected. He doesn't shout like I do, guys. Calm down, people. Calm down.
Are you shouting?
I'm sorry, I'm the one who shouts. I'm the one who is so bubbly, and everybody's like, Alikiba is so calm. Yes, he's a calm human being. He's a gentleman, guys. And somebody's saying he's laughing. Of course, why should he not laugh? I can see some laughing emojis and some love emojis, fire emojis. Thank you so much, guys. We appreciate you, the flags, everybody. We really do appreciate you.
We.
Yes. Keep. There's a reason you are laughing. I don't know why, but ni sawa.
No, I can read some comments here.
Alikiba, nataka kujua. Sorry.
I can see some comments here.
Oh, the comments, you guys keep Alikiba laughing, make them fun. Alikiba, nataka kujua kwa nini huwa hauonyeshi sana your property, like your houses, your cars, like hauonyeshi mali sana on social media. Why? And while other people are doing that, kila mtu anataka kuonekana they have the latest car, they have the most fashionable house, yet Alikiba doesn't want that. Why?
Because it's mine. I don't.
As simple as that.
Yeah, I don't want to show me. I'm not a showboat person hivyo yani nikafanya kitu kwamba ni napenda kuencourage watu lakini sio kuwaonyesha na kuwanyoosha because people have been through a lot, wanapitia vitu vingi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Be kind at least, we help, inasaidia kwa sababu you never know, leo utaonyesha hiki
Yeah. Yeah.
alafu sipendi ije kuwa story kesho unakutana sasa na ushahidi kabisa wa Makumuga kabisa, alituoneshaga hiki na hiki na hiki na hiki, yuko wapi leo?
Oh my goodness.
So
Yeah.
automatically mi huwa sipendi na sijisikii kuonyesha kitu ambacho nimeachieve kwa sababu sitaki kumfanya mtu mwingine ajisikie jealous na which is where for my success, yani sipendi for my success, siwezi kushare na mtu mwingine, ila nitamwambia na kumencourage kwamba kama yuko na dream
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
ahakikishe aifulfill hiyo dream yake kamilike.
Mm-hmm.
Asiendelee tu kulala. Unaelewa?
Yeah.
Kwa hivyo napenda mtu asikukatishe katika kitu ambacho unahisi you can do it and then anatokea.